Ambacho umekizidisha biashara tofauti na timu nyingine ambazo umepita,
Muhimu ni kujitunza na mazoezi mengi sana. Mazoezi na kujitunza na kumwomba Mungu akupe afya njema basi.
na pengine nini ambacho kimekufanya mpaka hii leo Ramadhani Chombo Lidondo yupo? Kwa sababu tunafahamu Ramadhani Chombo Lidondo alicheza wakati wengine sisi ambao tunakufanyia interview kwa hivi sasa tulikuwa tunakuangalia kwenye TV na kukusikiliza kwenye redio.
Mimi nadhani nimeweza kujitunza, my cycle of friends ni wadogo sana, sina marafiki wengi, nimechagua marafiki sahihi. Mazoezi kila siku, najua na nimeacha vitu ambavyo viko vile unnecessary. Ni hivyo tu, mimi nadhani ni kujitunza.
Chombo, ukiwa kama legendari mchezaji ambaye ni kiongozi kwa wenzake, nataka kufahamu hali katika kikosi chenu huwa inakuwaje? Unaongeaga nini sana na mwalimu kuhakikisha kwamba hata wale ambao majunior, wale wadogo zako wanafanya vizuri kupitia wewe?
Mimi kwenye timu ni kama senior player, ni kama kiongozi. So mwalimu nashukuru anajaribu kusikiza my opinion ninapomweleza. Kwa chochote ninachoweza kumwambia kuna hiki na hiki, naye ananiambia sawa tunaweza tukabadilisha, naye ananiambia watume vijana wafanye hivi na hivi na hivi. Kidogo mimi nimecheza mpira, vijana hao wanaokuja wanajaribu kunisikiliza kupitia mimi. Kwa hiyo pia inasaidia, namshukuru Mungu pia wananisikiliza na tunaendelea vizuri.
Tanzania inakupa ile heshima ambayo unastahili.
Sijui hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naona ni sawa tu. Yeah.
Chombo, tunataka tufahamu kwa sasa hivi katika nchi yetu midfield ambayo wewe unamkubali katika eneo ambalo unacheza ni midfield gani?
Mimi nakubali wachezaji wote, ma midfield wote wanaocheza Tanzania, kwa sababu sio kazi rahisi kucheza midfield, unajua inahitaji mtu ambaye ana very creativity, ana akili nyingi, mimi nakubali ma midfield wote, ila navutiwa na baadhi ya ma midfield wakina Fei, wakina nani, wengine hawachezi, ila wakina Ajibu walikuwa wanacheza, wakina Ndemla, wengi sana, wengine wamepita, wakina Mwinyi, ila nakubali kila mchezaji anaocheza, ila waongeze tu determination, waendeleze mazoezi na vipaji vyako viendeleza zaidi.
Tumalizie Chombo, huko mnapokwenda Libya, unafikiri mambo atakuwaje? Ingalikuwa leo zimetengenezwa nafasi nyingi, magoli mawili si haba, ni faida kwenu, lakini kule mambo yatakuwaje?
Siku zote ukicheza away ni mechi moja inakuwa ni ngumu sana, ila sisi tunaomba Mungu atupe afya njema, to stay free injury na kila kitu kinawezekana. Tunaenda kujituma, naenda kupata pointi huko tunapoenda inshallah.
Shukrani.
Kila la heri maestro.
Asante sana.